Wajua, mi huwa niko very disappointed nikiwaona munaita hawa watu walio kwenye viti viongozi. Hawa watu walio kwenye viti kuanzia rais mpaka hao wote, hakuna kiongozi hapo. Hawa ni wanasiasa. Normalize kuwaita wanasiasa. Hawa si viongozi, ni wanasiasa, kwa sababu it does not make sense ninio MP Badi, MP Mishi Mboko, MP Bedzimba, MP Mwinyi na Madam Zamzam wote ni wawakilishi wetu bungeni, wachukue pesa ambazo wamepatiwa na serikali za kushughulikia wananchi za maendeleo, wachukue hizo pesa waanze kulipia wananchi ninio, waanze kuwalipia wananchi bili za hospitali. It does not make sense. Na mtu ambaye analipia wananchi bili za hospitali sana ni Madam Zamzam. Mishi Mboko huyo tulimzika kwenye kaburi la sahau, hayuko kabisa yule. Kuna hawa wengine eh? Does it make sense a whole MP uchukue pesa ambazo umepatiwa na national government ama umepatiwa na county ufanye maendeleo mengine, uanze kulipa bills za hospitali, ila hali kuna pesa katika county? County zinaokota pesa kupita kiasi, especially Mombasa. Eh? Inakuwa vipi Mombasa kunatoka bills ambazo hatuzielewi? Hmm? Ni kitu cha kusikitisha sana na ni kitu kinauma. Right now when I'm talking like this, nasikia kama I can just walk out of my skin, kwa sababu zile bills niko nazo hapa. I'm telling you, Makadara is a crime scene. Na ndio maana mimi nawaambia these guys right now they are not stealing while they are hiding. Wakati wa Uhuru hakuwa mwema pia Uhuru, yeye pia ni yule yule, lakini ameenda, ametuibia, ameenda. Ile peni Uhuru ametuachia ndio sasa tunaipata. Ruto naye yuko kwenye kiti amekuja kufagia, na ndio maana nawaambia the way our president is looting hapo juu, the way our president is looting with his ministry, the way they are looting, that's why everyone right now in Kenya is looting, because wanajua Ruto hana time ya kufuatilia, yeye mwenyewe ana loot. Sasa wacha na wao wa loot huku chini, na ndio maana mnaona saa hii looting it's openly everywhere. Kujeni huku kwa mashule muone balaa, nendeni kwa madawa, kwa pharmacy. If I show you the documents I have of how the government parastatals and government ninio hizi ofisi vile wana loot. The looting right now it's my friend, wacha tu, hata sijui niseme nini. The looting is too much. Wewe uliona wapi mama akaenda akazaa na akazaa mtoto, alafu wakati wa bills wanaletewa bill mbili? Kuna bili ya mama ambayo ametiwa mkono, akatolewa uchafu, akatolewa vile vitu, akatolewa kila kitu, hiyo ni bili yake kando. Alafu ile ya kumtapisha mtoto, ukamtoa makamasi, ukafanya nini, mkamweka kitovu, hiyo nini, bili yake kando. Mama ameenda amezaa jana, bili yake imekuja 8,000 na kitu. Bili ya mtoto naye aliyezaliwa imekuja shilingi 4,500 na kitu. Tell me, ni wapi uliona those kinds of bills in this Kenya? Another thing imekuwa norm saa huu Mombasa County tangu Abdulswamad aingie kwenye kiti, kuanzia hospitali ya Utange. I made a noise here. Kuna mtoto alikufa hapa Utange Hospital usiku. Why? Babake amepeleka mtoto ana temperature kupita kiasi. Badala washughulikie watoto kwanza, walikuwa wanauliza mtu kura. Seriously, tangu lini tukaanza kutibu Wakenya kwa kura? Mimi juzi nilikuwa kwa Busia, nilienda Busia na nikatibiwa na sikuitishwa kura. Murang'a nishakwenda. Ni watu wangapi wanatoka hapa munaenda nini Kimathi Hospital? Mshawaitishwa kura? Na hiyo ni hospitali ambayo iko kwa another county. Kuna kitu saizi kimeamka na wanati, na sijui ni kitu gani hichi wanati wanachotembeza huku. Eh? Wanati saa hizi wanaojiita wanati Talanta Taifa wako katika viti. Wameleta sheria ya kwamba kila mtu anatibiwa katika kaunti ya Mombasa aproduce kura. Kwa hivyo wewe kama umetoka Murang'a, kama umetoka Busia na ujue wewe si voter wa hii kaunti, Ukienda katika hospitali za Mombasa 001, produce a voting card, na ukiwa una voting card hautatibiwa. That is what is happening in Mombasa currently, ambapo mimi sijaona mtu kutibiwa anahitaji apeane kadi ya kura. Abdul Swamad is receiving money from the national government za health. Hizo pesa unazopatiwa za kulipa ushuru, Abdul Swamad, eh? Au wananchi umeandikiwa majina wale wanalipa mpaka mnaanza kutreat watu kwa kura, eh? Tunaweza kupeana kura tukienda kuchukua basari, but not on medical. Alafu nyinyi doctors, you're supposed to be ashamed of yourself. One thing you need to remember, before these policies and the law came and whatever the stealing you are doing in Makadara, when you went to university, you swore to save lives. So before any agreement, you must save life first. You were a doctor before this looting became on. It's very, very alarming what is happening in Makadara. People are opting out to be treated in Mombasa, wanaenda kutibiwa Kilifi. Hospitali za Kilifi watoto wanatibiwa bure, watu wananunua madawa. Inakuwaje sisi Mombasa tunatibiwa namna hii? It's because of Mombasa Cement. This is what Mombasa Cement kindness has costed watu wa Mombasa. Mombasa Cement, na kukunjia mikono, please. Fanya kama vile kina Dosh wanafanya. Fanya kama vile kina House of Manji wanafanya. They are also investors, but they are not giving anything to Kenyans. Najua nikizungumza hivi nitaonekana mbaya, lakini Mombasa Cement, for your effort, munatoka munaenda muna camp pale, muna camp Coast General, munaweka supervisors wanawaletea bill. Doctors wameona the way to steal, to do business, it has become an initiative. So Mombasa Cement, please sit down, look for the way of helping people, because there is money in these offices. There is money which Kenyans are paying tax, which is supposed to serve Kenyans. And the minute you start doing things like the way you are doing, thank you, you are saving a lot of people. But the county, since you refuse to give them money, now they are doing business with you. They are hiking hospital bills because they know Mombasa Cement is paying. Mortuary is chaos. Masanduku yamepanda bei. Why? Because Mombasa Cement anapeana. Mombasa Cement, the sons of Mombasa Cement. Can you sit down and strategize this thing? Because it's not normal. A whole MP of Kilifi, Mr. Baya, tuliona text message zake akimtumia Hasu Patel. Eh? It's not normal. A whole MP to become a beggar. Mr. Baya badala aende amuombe Mung'aro asomeshe watoto, walikuwa wanashinda kwa inbox ya Mombasa Cement. Nisomeshe huyu mtoto, amepata A plus, amepata hivi, amepata hivi. Our own politicians are beggars from private investors. It's a shame, it's a shame, it's a very big shame. Now, Madam Zamzam, you are taking our money to support the women of this Mombasa, the taxpayers which have been paid by every citizen in Kenya, and you take that money to pay bills in the hospital. Why you leaders are you becoming cowards? Why do you nurse each other ego? Kwa nini msikae juu ya meza mkamwambia Abdulswamad what is happening in Makadara? It's not right. We need to rectify this thing. I don't have money in my office to pay for the bills. I have money for the development. And the minute you give this money of the development to the bills, you're going to be short in your development. Seriously. Waislamu ambao mumesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. This is how cruel you have become. You are matching up with Kikuyu. You are matching up with Luos, and now you are matching up with the opposition leader. He wants 20 million from every county ambayo ameweka governor. Is this how you are going to get his 20 million? Now, Wakenya, things are getting hotter. Watu are suffering Makadara. Watu wanasuffer. Vichuuzi wamenyamaza, wanangojea waje wawaambie mumpigie Ruto, mumpigie watu wao kura. It's a shame. It's a very big shame. Very, very big shame.